Mara utakapoanza kuishi kusudi lako, haimaanishi kwamba itakuwa ni jambo rahisi sana. Kama ambavyo nilikuambia, watu wengi sana hawaishi katika makusudi yao. Na utakapoanza kuishi kwenye kusudi lako itaonekana ni jambo la ajabu, jambo ambalo sio la kawaida, kwa sababu mara nyingi litakutofautisha na wengine. Kuna tabia utaambatana nazo ambazo watu hawajazoea, kuna misimamo utajijengea ambayo watu hawajazoea kuiona katika maisha yako. Kwa ghafla kuna watu ambao wataanza kukupinga katika lile kusudi ambalo umeanza kuliishi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ufanye nini mara unapoanza kupingwa na watu, unapoanza kuishi katika kusudi lako, kwa sababu jambo hilo litakuja kutokea. Kwa sababu kila mtu atataka ufanane naye. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyazingatia watu wanapoinuka kuanza kukupinga. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulielewe ni kwamba watu hawakupingi tu wewe kwa sababu unaishi kusudi lako. Wanakupinga kwa sababu kuishi kwako katika kusudi unawahukumu wao. Kwa maneno mengine tunasema wanapata kitu kinaitwa self condemnation. Wanapata self condemnation. Self condemnation ni ile hali ya kwamba wao wameshindwa kuishi kusudi. Sasa wewe unapoishi ni kama vile unawashtaki kwamba mbona wewe unaweza. Kwa hiyo kwa maneno mengine wanakupinga ili wote mufeli. Umeshakusikia msemo mmoja wa Kiswahili wanasemaga kifo cha wengi harusi. Ndio mentality ya watu, ndio mtazamo wa watu. Wao wakishindwa wanataka pia na wewe ushindwe kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo kila wakati ujue kwamba wanapokupinga sio kwamba wanakupinga kwa sababu unachokifanya sio sahihi, sio kwamba wanakupinga kwa sababu unachokifanya hakifai, wanakupinga kwa sababu unawashtaki mioyoni mwao kwamba wao wameshindwa kufanya kile ambacho wanakifanya. Lakini jambo la pili la msingi sana ambalo unatakiwa ulizingatie ni kwamba tumia muda wako katika kujijenga katika kusudi lako. Watu wengi sana wanapoanza kupingwa wanaanza kuhamisha nguvu katika kujijenga, wanahamisha nguvu katika kujitetea. Kwa hiyo tunasema hapa kuna vitu vya msingi unatakiwa uangalie. Kuna watu ambao wanaweka nguvu zao katika kujitetea, lakini kuna watu ambao versus wanaweka nguvu zao katika kuwekeza, kunoa kile ambacho wanacho. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwa kwenye kundi hili. Kundi hili ni la watu ambao wanafeli. Hao ndio watu ambao unakuta umeanza kuishi kusudi lako, umetuma kwenye mtandao wa kijamii, watu wanaanza kukosoa, watu wanaanza kuandikia comment. Huwezi ukajibu comment ya kila mtu, huwezi ukajibu kila tusi ambalo mtu anakutukana, huwezi ukajibu kila ukosoaji wa kila mtu. Ndio maana mtu mmoja alisema watu wenye busara ni wale ambao wanatumia mawe wanayopigwa ili kuweza kujenga nyumba zao. Kwa hiyo lazima ujifunze kufocus katika kitu ambacho unakitaka na usiruhusu maneno ya watu wengine ya kukatisha tamaa kwenye ile kusudi ambalo unataka kuliishi. Kuna mtu mmoja nilishasoma habari yake, anaitwa Louis Armstrong. Louis Armstrong yeye alikuwa anaamini ana uwezo wa kuimba, na siku moja watu wakawa wanamwambia hutaweza, kwa sababu alienda kwenye audition wakamwambia haitawezekana. Lakini aliporudi nyumbani kwake akakaa akatafakari, akasema mimi najua naweza kuimba. Rafiki yake alipomuuliza kwa nini unalia, akasema nimelia kwa sababu kwenye audition wameniambia mimi siwezi kuimba. Rafiki yake akamwambia wewe unaamini kwamba huwezi kuimba? Akasema mimi naamini naweza kuimba. Akasema I believe there's music in me. Ninaamini kuna wimbo na muziki ndani yangu. Ndivyo unavyotakiwa na wewe uwe. Hata kama watu wanakukosea, what do you believe about yourself? Unaamini una uwezo huo? Unaamini wewe ni mchezaji mpira mzuri? Unaamini wewe ni mwigizaji mzuri? Unaamini wewe ni mfanyabiashara mzuri? Unaamini utakuwa kiongozi mzuri? Lazima uamini katika kile ambacho kiko ndani yako na ndicho kusudi lako. Cha mwisho ambacho ni cha muhimu sana, onyesha uwezo wako. Watu wanaweza wakakupinga unachosema, lakini hawezi kupinga matokeo. Oprah Winfrey aliwahi kusema kwamba excellence is deterrent to racism and segregation. Kwamba unapokuwa na ubora katika unachokifanya, watu hawatajali wewe ni mfupi au mrefu, hawatajali ni mnene au ni mwembamba, hawatauliza kabila yako, wala hawatauliza taifa lako. Ukifanya kwa ubora unafanikiwa katika kile ambacho unakiishi. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unaweza kuwashinda watu wanaopinga kusudi lako. Leo usikae tu na kuanza kulalamika kwamba watu wananipinga, watu hawanitaki, watu hawanisapoti. Amua jambo moja kwamba kuanzia leo nitaliishi kusudi langu kwa kufuata hatua hizi tatu. See you at the top.